Radio Citizen, radio number one.
Ni mwanadada ambaye unamsikia kila asubuhi Radio Citizen ndani ya show kubwa Afrika Mashariki, Jambo Kenya. Na leo nikasema lazima nimtafute tumchokoze. Najua kwamba kuna mambo mengi sana ambayo huyajui chini ya carpet kuhusiana na Melody Sinzore. Kitu cha ajabu ambacho leo kukifanya ukiwa mchanga.
Tuseme nilikuwa sipendi kucheza, nilikuwa mtoto msafi sana, extremely clean, kwa sababu nilikuwa naogopa kuchafuka. Tukienda kutembea ugenini na mamangu, tuletewe chakula ama tuletewe chai, lazima nitaomba kichungi upya. Yaani mpaka mama alikuwa amezoea, maanake lazima nitasema mama, naomba kikombe kingine na kichungi ili tuweze kuchunga chai upya. Kwa hivyo hata kama tungeenda ugenini, alafu tukaandaliwa chakula, tukapakuliwa, kabla mamangu hajaniambia nianze kula, singe kila kile chakula.
Ulishawahi kupewa nickname?
Yes, niliitwa Blessings, Baraka nyumbani na mamangu, na pia niliitwa Melo, hiyo ni ya shule, na naona mpaka saizi kuna watu wengi hujikuta wameniita tu Melo.
Kwa mara yako ya kwanza kusikia neno mapenzi ulikuwa na umri gani?
Mapenzi ya boyfriend na girlfriend. Niliandikiwa barua na kakijana nikiwa class 6. Nimekumbuka. Then nikaja kukatiwa sasa nikiwa form 1.
Ulishawahi kuangalia kuchungulia simu ya tuseme ya mshikaji wako ama mpenzi wako hivi?
Sichunguzi ama sipekui ama sinyapii sana kwa vitu vya watu.
Ulishai kupeana wrong number?
Mara nyingi, mara nyingi sana. Mwanamume kunipiga hata kofi ya by mistake, I don't care.
Ni celebrity upi ambao unamkubali sana katika maisha yako, ama labda pia kuna vitu ama mbili tatu ambazo umeweza kujifunza kutoka kwao?
Mzazi William Tuva, nimejifunza kujituma kutoka kwake. Kujituma, mzazi anajituma sana, licha ya kuwa jina kubwa, licha ya kuwa mtangazaji ambaye anaheshimika, anajituma sana. Na kimataifa wako wengi. Napenda sana interviews za mwanadada ambaye anaitwa DeGeneres, Ellen DeGeneres. Hilo jina huwa linanipa taabu. Napenda sana interviews za mwanamume anaitwa Jimmy Fallon.
Wewe kutokuwa na simu yako wiki nzima au kutooga wiki nzima?
Kutokuwa na simu yangu wiki nzima.
Vitu vitatu ambavyo lazima uvifanye kila siku ukiamka.
Na nasema thank you Jesus, kisha ninakwenda kwenye magoti yangu naomba, alafu ninakunywa maji.
Unahisi kwamba ni ati zipi ambazo watu wako nazo kuhusiana na mrembo Melody?
Atakayetaka kujua Melody ni nani, atamjua. Atakayetaka kujijazia tu kwa kumuona hivi mara moja na kwa kufuata labda ambayo atakuwa ameandikwa kwenye mitandao, well and good. Kwa sababu hakuna siku ambayo utaavoid hiyo misconception ile watu kusema labda Melody ni wa sampuli hii na labda ukweli ni wa sampuli hii, ama kama Melody ni wa sampuli hii na labda ukweli Melody ndio huyu. Kwa hiyo atakayetaka kunijua kabisa Melody ni nani, I'm open, come utanijua.
Wewe hobbies zako ni gani?
Napenda kudance sana sana sana. Kwa wanaonijua watajua kwamba napenda kudance, napenda mziki mzuri, so I think zinaendana. Napenda mziki mzuri sana na napenda kudance. Napenda road trip sana. Napenda road trip sana kwa barabara na gari kwenda safari ndefu napenda.
Okay, nitakupatia namba yake.
Basi tukifunga, your last three words.
God bless you.